Katika maonyesho haya ya kimataifa ya biashara hapa katika viwanja hivi vya Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, haya maonyesho ya 48, na leo tunatamatisha maonyesho haya, lakini hapa niko na Bima ya Taifa Tanzania NIC. Unayazungumziaje maonyesho haya kwa ujumla wake? Nini kimevunwa ama kimepatikana kwa wateja wa bima ambao wamepita katika banda hili, faida walizozipata, lakini nini maandalizi wao baada ya maonyesho haya, kitu gani ambacho mmewaandalia wateja wa bima ya NIC?
Ya kwanza tunashukuru kwa sababu maonesho ya mwaka huu yamekuwa ni ya msisimko mkubwa na yamefana kwa sababu ya kwanza aina ya viongozi ambao tumewapata siku ya ufunguzi ambao ni Mheshimiwa Rais, lakini pia kwenye kufunga tutakuwa na Mheshimiwa Dr. Mwinyi ambaye ni Rais wa Serikali ya Mapinduzi Zanzibar. Kwa hivi vitu viwili pia vimechagiza maonesho ya mwaka huu. Lakini lingine la muhimu kabisa ni aina ya watu na wingi wa watu ambao wamekuja kwenye maonesho haya. Kwa NIC pekee yetu tumeweza kupokea wastani wa wageni kwa siku, wastani wa wageni 100 mpaka 200 kwa siku. Kwa hizi siku zote unaweza kupata idadi ya wageni ambao wametufikia kwenye eneo hili. Tumeweza kufikia lengo na tumeweza kuvuka lengo. Nimefikia lengo la kutoa elimu kwa umma kwa maana ya elimu ya bima za mali na ajali pamoja na bima za maisha, lakini pia nimevuka lengo la mauzo kwa sababu wateja safari nimepata wateja wengi, nimefikia lengo na kulivuka lile ambalo nilikuwa nimelijiwekea. Kwa hiyo hii kwetu sisi ni mafanikio makubwa, na mwaka huu tulikuja na bima kubwa ya kilimo, lakini pia bima zingine mbalimbali kama bima flex, bima za magari, bima za nyumba ambao ni kama Linda Mjengo. Lakini kwa sababu hizo basi tunawashukuru, hatuwezi kuwaacha mbali kuwashukuru watu wa EFM kwa sababu hawa wamekuwa familia yetu na wamekutupa support sana katika maonesho haya ya Sabasaba. Na kiukweli hatuwezi kuishia hapa. Wale ambao wanaendelea kupata huduma zetu kwa kipindi cha Dar es Salaam hapo wanaweza kutupata kwenye ofisi zetu za Dar es Salaam, lakini pia tunapatikana kwenye app yetu ya NIC Kiganjani.
Umezungumzia nane nane. Sisi tumezindua juzi hapa kampeni maalum, unasema usiblutiki kilimo, kilimo kina run dunia, na ndo tunayokwenda nayo sasa nane nane, na sisi nane nane tuko katika viwanja vya pale nane nane Dodoma. Sasa kilimo kina run dunia, labda kwa upande wa bima, kwa sababu tunajua mnyororo ni mrefu kabisa, nini mtazamo wako na kuhakikishia kwamba wanapata bima kwenye kilimo, wanapata bima kwenye mifugo na maeneo mengine ambayo yanahusiana na kilimo, na hususan mwananchi wa kawaida pia?
Ni ukweli usiofichika kwamba kilimo kina run dunia, na NIC ili kilimo kirun dunia ni lazima kuwe kuna kinga, na NIC tupo kutoa hilo jawabu la kukinga kilimo cha Tanzania ili mkulima asiweze kupata hasara ya aina yoyote. Kilimo kinakumbwa na changamoto nyingi, mvua nyingi au ukame. Kilimo kinakumbwa na majanga mengine ya wanyama wakali, inaweza wakavamia shamba waka nani, lakini pia kuna wadudu. Kwa hiyo sasa sisi tuko pale kuhakikisha kwamba mkulima hapati hasara. Lengo la bima ni kumrejesha mbima pale alipokuwepo mwanzo. Kama aliwekeza milioni 500 kwenye kilimo, ikatokea hasara ya aina yoyote, whether ni ya wanyama wakali, mvua kuwa nyingi au kuwa na ukame, basi sisi tumrudishie ile milioni 500 aliyokuwa amewekeza ili alime tena. Kwa hiyo kilimo kina run dunia kwa sababu NIC Insurance pia ipo kwa ajili ya kulinda uchumi wa nchi na uchumi wa mkulima mmoja mmoja.